Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi klipu yangu hii haihusiani na kumradi mtu yoyote yule, isipokuwa na kusudia kukumbusha jamii ya Waislamu juu ya umuhimu wa kuhifadhi heshima za wana wazuoni, kuhifadhi heshima za wana wazuoni. Na nimeona mambo ambayo yakiendelea katika mitandao sasa baada ya Sheikh Nurdin Kishki kufanya mambo mengi ambayo kiukweli kabisa jamii tunashuhudia kwa kile tunachokiona kwa macho yetu na yale tunayoyasikia kwa masikio yetu. Wallahi, Allah amhifadhi Sheikh huyu Nurdin Kishki kwa juhudi anazozifanya katika dini na mambo mengi sana kijamii ameyafanya kwa macho yetu sisi binadamu na kwa masikio yetu sisi binadamu. Tuna uhakika tunamtarajia kheri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amjalie Sheikh Nurdin Kishki awe miongoni mwa watu wa peponi kwa yale ambayo tunayaona na tunadhania kheri. Ama mengine yanayosemwa sisi hatuyajui na hatujawahi kusikia, tunashangaa kusikia mtu mwingine akisema. Nimesoma kitabu kimoja leo kinaitwa Tabyinu Kadhbil Muftari fi Manusiba ila al-Imami Abil Hasani al-Ash'ari. Nimesoma pitia kitabu hicho, mwanzoni kabisa mwa kitabu hicho nimekutana na maneno ambayo nikaona haya maneno basi tuwapaswa kufahamu ili tusijiingize sisi wanadamu Waislamu katika matatizo kwa kule kuwasema wanawachuoni. Kitabu cha Tabyini Kadhbil Muftari fi Manusiba ila al-Imami Abil Hasan al-Ash'ari ni kitabu kimeandikwa na Ibn Asakir. Na wachuoni huyu alitunga kitabu, amemzungumzia Abul Hasan Ali ibn Ismaila al-Ash'ari. Huyu bwana alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, lakini mwanzoni alikuwa katika yale makundi ya Mu'tazila. Katika tarehe wanafahamika wale Mu'tazila ni watu ambao walikuwa wanatumia sana akili katika kuamua mambo yao, lakini baadaye huyu bwana akatubu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaamua kushikamana na kitabu na sunna. Sasa wale Mu'tazila na wale ambao ni wapinzani wake baadaye wakamtukana, na baada ya kifo chake wakawa wakimtukana mtukana sana, wakimsema kwa ubaya. Ndio sasa huyu Ibn Asakir akaamua kuandika kitabu alichokiita Tabyinu Kadhibil Muftari fi Manusiba ila al-Imami Abil Hasan al-Ash'ari, akimtetea Abil Hasan al-Ash'ari. Sasa nini ambacho mimi nakusudia ukisema katika kitabu hiki, katika muqaddimatul kitab nimekutana na maneno ambayo natamani Waislamu wote tuyafahamu, na wallahi kwa kuyafahamu basi tutakuwa tumejihifadhi fahamu zetu na mioyo yetu mbele ya Allah subhanahu wa subhana, na kama tusipofahamu basi itakuwa ni mtihani. Ameandika hivi bwana mkubwa huyu Al-Asakir, ameandika i'lam ya akhi, jua ewe ndugu yangu, wafaqana Allahu wa iyyaka lima radhatihi, atuwafikishe Mwenyezi Mungu sisi au mimi pamoja na wewe katika kusifikia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alna mimman yakhshahu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuje miongoni mwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu tena wanamuogopa na kumcha haqa tuqatihi, ukweli wa kumcha. Allahumma amin. Kisha Ibn Asakir akasema hivi maneno haya: anna luhuma alulamai masmumatun, hakika nyama za wana wazuoni ni zimetiwa sumu. Nyama za wana wazuoni, wasomi wa masala ya dini, mafaqihi, watu wa dini, maulama. Anna luhuma alulamai masmumatun, hakika nyama za wanawazuoni zimetiwa sumu. Wa adatallahi fi hatki astari muntakisihim maaluma, na ni desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfedhehesha yoyote yule ambaye atapunguza heshima ya hao wanawazuoni. Anamaliza anasema, wa anna man atlaqa lisanahu fil ulamai bithalbi, na yoyote atakayenyanyua ulimi wake, yoyote atakayeruhusu ulimi wake kuwachafua wana wazuoni, bithalbi, tena kwa kuwatukana, anawasema vibaya wana wazuoni, ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana.
Atampatiliza balaa, atampa mitihani mtu huyo kabla ya kufa kwake, kwa kuufisha kwanza moyo wake. Moyo wake utakuwa umekufa. Ndugu zangu, hakuna neno gumu sana kama hili. Ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi, Mwenyezi Mungu ataufisha moyo wa mtu huyo ambaye anawatukana wana wazuoni, anawasema ulamaa kwa mabaya, basi ataufisha moyo wake kabla ya kifo chake, imani yake na moyo wake utakufa. Sasa ukiangalia utaona namna gani madhara makubwa yatamkuta Muislamu au mtu yoyote ambaye kwa makusudi kabisa ataamua yeye binafsi yake kuwatukana na kuwasema vibaya wana wazuoni. Ama kumsingizia mtu mabaya ni hukumu nyingine, hiyo ni hukumu mbaya. Unamsingizia mtu uzinifu, unatakiwa mashahidi wanne kwa mujibu wa Qur'ani. Kama huna, na maana wewe unalaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhwani fil imani wal Islam, na wasema na jamii ya Waislamu ya kwamba tuchunge sana ndimi zetu juu ya kuwasema, kuwatukana, kuwazungumza vibaya wana wazuoni. Sheikh Nuruddin Kishki dunia inajua ni miongoni mwa wana wa chuoni, alhamdulillah. Anajitahidi kwa karia yake, anajitahidi kwa nafasi yake na maarifa aliyomjalia Allah kulingania jamii, lakini pia analingania kwa akwali, maneno, analingania pia kwa matendo. Tumeona akafanya juhudi kubwa sana ya kuwaingiza watu katika nusra kwa yeye kuwa asbabi, alafu nakuja kumtukana. Wallahi ladhim, anasema Ibn Asakir, ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi, Mwenyezi Mungu atampa balaa mtu huyo kabla ya kifo chake kwa mauti ya kuufisha moyo wake. Kwa ni sawasawa na kumuomba Juma na Musoma, ikiwezekana atubie kwenye hichi alichokisema. Ya Juma na Musoma atubie kwenye hichi, aombe radhi, tena kuomba kwake radhi kwa makusudi kabisa, kabla adhabu haijamfika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, aombe radhi, amuombe radhi Sheikh Nuruddin Kishki, amwambie kabisa naomba niwie radhi inshallah, ili yaishe, asibakize hivi hichi alichokizungumza. Kuna watu majahili watachukua, watabaki nacho katika vichwa vyao, kisha huyu mtu atakuwa yuwapata dhambi kila siku. Ushaambiwa luhumul ulamai masmumatun, nyama za wana wazoni zimetiwa sumu, ukionja utakufa, na kifo chenyewe ni mautil qalbi. Ibn Asakir anasema utakufa kifo cha kuuliwa kwanza moyo wako. Kwa hivyo nimalizie na saa zangu chache, hebu tujitahidi Waislamu kuhifadhi ndimi zetu, hasa mbele ya wanawachuoni, watu wanaofanya harakati za kidini, watu waliojitoa kwa ajili ya Allah, watu wanaofanya mambo, wanaotafuta sifa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaotafuta majina lakini kupitia njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaofanya kila jambo lakini wakimtanguliza Allah. Tunamshuhudia Sheikh Nuruddin Kishki amefanya mambo mengi na mazuri kwa ajili ya Uislamu ambayo watu wengi hawakuweza kuyafanya. Tumeona Sheikh Nuruddin Kishki miongoni mwa mambo aliyoyafanya, ameujaza uwanja uliozoeleka kujazwa na mashabiki wa mpira, kawakusanya watu wamejaa kwa ajili ya Allah wakisikiliza Qur'an. Huyu mtu si mtu wa kawaida, huyu mtu ni mtu ambaye tunatakiwa tumtizame kwa kheri na tumuombee dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi mikono yake, ahifadhi miguu yake, ahifadhi mdomo wake dhidi ya masala mabaya. Lakini ndio akitokea mtu badala yake ndo anamsema kwa ubaya, anamtukanisha, anataka kumvunjia heshima yake, huyu mtu wallahi alazim, basi atapata tabu sana katika maisha. Kwa mimi namshauri Juma na Musoma, yeye aombe radhi, aombe radhi ili lipate kuisha hili, aliombee radhi inshallah. Mimi naomba radhi, sitorejea. Hizi ni nasaha tu, liende. Juma ni msomi, ni mtu ambaye alishasoma dini, mtu ambaye ana maarifa kwa kiasi chake, maarifa ya dini, anajua baadhi ya masala ya dini, anajua kabisa kwamba hapa alichokuwa anakifanya alikuwa anakwenda wrong, anakwenda kukosea na anakosea sana, anafahamu hili. Basi embu aombe radhi katika hili.